Nilipokuona mara ya kwanza, moyo wangu ulitemeka, tabasamu lako lilinivuta.
Mbona usona haya wewe kutembea na wanaume za watu? Sasa unasonya nini? Yaani uchukue bwana wa mtu, alafu unakutana na mtu unamsonya.
Aibu utaona wewe shoga. Mume mtamu vipi?
Aibu utaona wewe shoga, mume mtamu vipi? Hivi una akili timamu kweli wewe? Unagombania uume wa kakako. Eh?
Kaka?
Yaani sehemu za siri za kakako ndio unazigombania. Hivi una akili kweli wewe?
Oh, kaka, kwani nimeshia naye damu? Nimezaliwa naye tumbo moja?
Eti mimi sina akili kwa sababu hujazaliwa naye tumbo moja. Kwa hiyo anaweza kukuoa yule? Eh? Anaweza kukuoa yule?
Oh.
Unajaribia. Unajichafulia kama hujui kwa taarifa yako. Sijui umenielewa? Acha kugombania mwanaume wa mtu. Tena ubaya zaidi mwanaume mwenyewe ndugu yako. Kuwa na haya hata kidogo basi. Hata kama hujafundwa. Kuwa tu na haya hata kidogo tu, niachie mume wangu.
Bana kaka, kwani nimezaliwa naye? Eh?
Atakuoa yule?
Ndo mtamu balaa. Unachokufanya?
Sawa. Ngoja na tuone.
Ukiona hivyo umeizishi dada.
Sawa, ngoja na tuone. Kuwa na adabu.
Hata dunia ikibadilika, wewe ni ndoto ya moyo wangu, mpenzi wa maisha yangu.
Da, inawezekanaje yani? Mwanamke anaamua kujinyonga kisa nimemkatalia ujauzito, alafu anaacha jina langu kwenye barua yake. Aisee, kitu haijakaa sawa kabisa. Hapa natakiwa nitafute suluhisho hapa.
Umenielewa vizuri? Kuwa na adabu. Kuwa na adabu pia.
Vipi hapo nini? Shida nini? Sister Angel, shida nini? Mbona mnagombania barabarani hapa?
Ndio ndugu yenu si binamu yenu Angel huyu ambaye yupo na mimba ya kaka yake na bado mimi ninapita ananifunza bila sababu ya msingi.
Sikia shemu. Sigombanie barabarani, mimi sijapenda kabisa watoto wazuri kama nyie. Section hii hapa mnaonekana mnagombana foto warembo. We Sister Angel. Tulia basi na wewe.
Ongea na wewe si shemeji yako.
Tulia, ugomvi hauna solution bwana na wewe. Kwa mtoto mzuri kama wewe mnapigana. Wewe. Wewe.
Kubwa wewe.
Kwani mnagombania nini?
Familia ina gani shemu? Dada anagombania sehemu za siri za kaka yake.
Hayo mambo ya kawaida. Sipani kitu.
La sivyo nitaingia kwenye mikono ya sheria. Nitaingia kwenye mikono ya sheria. Au nilikuwa mganga? Manake waganga wanawezagawezaga hivi vitu kuvizuia. Ya. Ndiyo. Ngoja niende kwa mganga.
Kila kumbukumbu ni maumivu, lakini siwezi kukuacha.
Wow, mwanangu huyo. Nilikuwa nataka niingie jikoni lakini ndio tukae hapa.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema mzima.
Eh, za huko?
Safi.
Karibu.
Ah, asante.
Niambie. Kwanza za siku.
Safi.
Eh, leo umenikumbuka?
Nimekukumbuka mama yangu, nimekumbuka kwa mengi.
Toka kwenye msiba wa ndugu yako, rafiki yako, leo ndio unakuja kuniona mwanangu.
Siku ile ya tukio nilikuwepo, sema ulikuwa
Hauko kwenye hali nzuri, nikaona nikikufikia karibu na mimi nitajisikia vibaya zaidi.
Haya, niambie zako kwako.
Pole mamangu, mimi nimekuja hapa kikweli leo nina shida.
Una shida?
Ndio.
Kuna nini tena?
Huyo mkweo.
Kafanyaje?
Mkweo sasa hivi kafikia hatua analala nje.
Shida nini? Kapata kazi au?
Namaanisha analala kwa mwanamke mwingine tofauti na mimi. Mwanamke mwenyewe nikikwambia utashtuka kwa sababu ni mtu wa ndani ya familia yake.
Ni nani?
Binamu yake anaitwa Angel. Na tunavyoongea tayari ana mimba.
Na wewe binamu yake yuko wapi?
Yupo.
Wapi?
Yupo tu huko anapoishi. Alikuwa pale kwangu lakini alimtoa nafikiri ni kwa ajili ya aibu. Na hapa ninapokuambia nimetoka huko ndo nakuja kukufuata wewe, nimekutana naye njiani.
Maskini.
Tumepandishiana vibaya mno.
Pole sana mwanangu. Hivi wanaume wana matatizo gani?
Mimi hata sielewi mamangu.
Yaani kila kukicha, kila kukicha visa viishi.
Kwa hiyo nimekuja kwako mamangu kukuambia pengine utanishauri kitu kizuri.
Ila wanaume wana matatizo gani siku hizi lakini? Lakini mimi mwanangu cha kukushauri hapa. Cha kwanza mimi nakushauri vumilie. Vumilia. Hapa ninavyoongea hivi, babako angekuwepo, angekutafuta akaja akaongea naye, lakini babako hayupo. Babako amesafiri, tumepata matatizo.
Ah, ameenda kijijini.
Ameenda kijijini, tuna mgonjwa. Hapa mimi unavyoniona, kesho asubuhi saa 11 naenda namfuata yeye babako.
Basi sawa mama, kurudi lini lakini?
Kurudi kwa kweli sijajua, maana hali ya mgonjwa ni mbaya mbaya mbaya.
Asante. Basi mama, ngoja mimi niende, hata ndani sitaingia.
Da. Ase. Haya, tukirudi nitakutaarifu. Sawa?
Okay, sawa.
Ingawa tujajua tunarudi lini, ila tukirudi mimi nitakutaarifu ili amtafute akae naye aongee naye, maana wanaume kwa wanaume wakikutana wakaongea inakuwa ni heri kuliko mimi. Mimi siwezi nikamfuata yule mtoto, nikamfuata mimi nikakaa naye nikaanza kuongea naye, inakuwa sio picha nzuri.
Sawa mamangu, tutawasiliana, mandhari simu zipo, hamna shida.
Haya maskini, pole.
Sawa mamangu, nashukuru.
Asante, ngoja nikusindikize sindikize mwanangu, nilikuwa naingia jikoni kupika.
Ah.
Najua tena babako hayupo, niko peke yangu. Nimebaki na wajukuu tu.
Hapo wenyewe mjomba, ile dusu unakupa pale ile hapo ongezea mafuta nini fresh, mimi nishafika tutajua na tutakutoka somana mjomba ngaka hapa. Dua. Oh, nishafika Mkulungwa.
Sasa ni mlemavu, lakini bado nakupenda sana.
Oh, dadi. Hujapotea?
Nipotea hapa tena, mimi nipotee eneo hili nyewe mjomba, nitapotea vipi sasa wakati mimi mwenyewe mwenyeji tu hapa nje. Wewe unanijua kila mtu akija hapa.
Natembea bila moyo wangu,
Karibu dadi.
kila kumbukumbu ni maumivu, lakini
Kama wewe
Karibu mdogo wangu.
siwezi kukuacha.
Sasa hivi nimeshakaribia, nashukuru. Baba ndo nyumbani.
Mlemavu wa mapenzi, natembea bila moyo wangu,
Mama huyu ni mtu wapi?
Kwani si ni ndugu yako dadi? Ndio.
Wewe umeanza kufeli mama.
ni
Haya mama nyeusi.
Kwani akija hapa anaharibu nini?
Chawi chawi. Tena boshori lako hilo mzee. Yatoka kweli.
Sasa nje.
Niambie mdogo wangu.
Mimi nashukuru kwanza na mimi. Mimi naija hivi katika harakati zangu. Sasa kwa kucheki kusema ndugu yangu nimekuja zangu kusikiliza kibosi. Wewe ndo mtu wa kwanza. Unajua ni
Kwa mapema, sijui hata nikuwekee juisi nini.
basi
Utajitetea nini?
mimi nikaone unanijua.
Wewe fresh mimi hapa tutaita.
Kwa heshima
Yaani kutoka hapa tafutani hata mambo ya ajabu.
Lakini bado tupo pamoja.
Kwa nasubiri nataka juisi.
Kajitetea nini?
Machozi yote tuliyolia
Sasa ndio nini nimefanya mpaka mdogo wako ameondoka?
Ah, yenyewe mlichokifanya mimi sijaelewa.
yamegeuka kuwa furaha.
Sasa mmeletanaje sasa nyumbani bila taarifa? Mnajua mimi nipo.
Nikiangalia macho yako
Kwani si ni ndugu yako?
Kwa ndo mtu anakuja alafu unajua situation lazima. Mimi sasa kwa nini
naona maisha yangu yote.
Jioni
Ah, sasa ah, ndio niambie unataka nini tufanye?
Sitaki tena kuumia,
Nimefurahia nini nimefurahi leo?
nataka ulale hapa hapa.
Nataka nilale?
nataka wewe milele.
Wewe mwanamke. Sisi itakuwa shida lakini mama.
Kama penzi ni safari, basi twende mpaka mwisho.
Kuna zawadi nimekuandalia nataka kula huko.
Moyo wangu umechagua, nawezi kubadilika.
Hivyo sasa shida sio mimi kulala. Shida inakuwaje?
Moyo wangu ni wako baby,
Unaelewa? Unataka kutoa tofauti.
Bana.
usiniache kwenye giza.
Mimi nataka ulale hapa hapa.
Wewe ni wimbo wa maisha unaochezwa moyoni mwangu, na kupenda milele yote
Nilikwambia sio sio nataka tu. Situation tunaweza unajua
Nakupa zawadi. Wewe zawadi.
mpaka pumzi yangu mwisho.
nibadilishie viatu
Wewe ni
Sitaki.
Leta adhabu nyingine, wewe fanya adhabu nyingine nitafurahi.
sababu ya mimi kuamini tena mapenzi.
Adhabu yangu ndio hiyo hiyo, ulale hapa nikupe zawadi.
Ah,
Unalala ulale.
nasubiria zawadi nitakuja. Lakini kubaki ni itakuwa sasa ni uongo.
Yeah.
Mbona unajitega bwana?
Nilibaki peke yangu gizani, mapenzi yameniacha majeraha, moyo wangu sasa ni mlemavu,
Mbona wewe
lakini bado nakupenda sana.
sasa ngoja kwanza niende
Mlemavu wa mapenzi, natembea bila moyo wangu, kila kumbukumbu ni maumivu, lakini siwezi kukuacha. Mlemavu wa mapenzi, natembea bila moyo wangu, kila kumbukumbu ni maumivu, lakini siwezi kukuacha.
Mbona kama una
Hamna.
swali.
Hapana, mbona
Sasa nataka niende. Sasa unakuja. Sasa mbona unakuja unanionyesha? Nipe yote. Ah.
Nilibaki peke yangu gizani, mapenzi yameniacha majeraha,
maliza.
Sasa mbona wewe hujamaliza?
moyo wangu sasa ni mlemavu, lakini bado nakupenda sana. Mlemavu wa mapenzi, natembea bila moyo wangu, kila kumbukumbu ni maumivu, lakini siwezi kukuacha. Mlemavu wa mapenzi, natembea bila moyo wangu, kila kumbukumbu ni maumivu, lakini siwezi kukuacha.
Yes. Yes. Sasa nasikia la ndani.
Lakini siwezi kukuacha, lakini siwezi kukuacha.